Ninakusalimia kwa jina la Yesu aliye hai. Namshukuru Mungu sana kwa siku tatu nne za maombi ambayo tulikuwa nayo hapa. Wangapi ulibarikiwa na siku nne za maombi? Mungu akubariki. Tunasema nimepigwa simu leo na binti moja ananiambia amekabidhiwa, baada ya maombi haya amekabidhiwa, anaitwa Priska, yuko Dodoma, amekabidhiwa mradi wa dola, sio hela Tanzania, dola, ila sio za kitapeli, sio za mazingaombwe, za Mungu. Ila Mungu maombi amebariki tu. Amekabidhiwa mradi wa dola milioni 45. Hizo ni bilioni nyingi za Kitanzania. Dola milioni 500, milioni 45. Haleluya. Lakini katika mengi ambayo nimeshukuru Mungu sana kwa siku nne za maombi ni baada ya kusikia dada moja yuko hapa anaitwa ni Freddy, alipata upofu wa ghafla. Madaktari wake wakasema huwezi kuona kwa sababu pressure sio imeshuka, takataka nyingi. Lakini Jumatatu kijana wake mmoja akanipigia simu kwa mzee Upako, huwezi kuamini, mama ameanza kuona. Ni miongoni mwa wagonjwa wangu watatu ambao nimekuwa nikiwaombea sana kwa nafasi ya maombi yangu binafsi. Nimekuwa nikiwaombea sana. Mwingine imesemekana ana kansa, kwa hiyo akaenda kupima Aga Khan. Aga Khan wanasema tunashangaa ile kansa yako haijaingia ndani, iko juu tu ya nyama ambayo tukitoa, lakini mwili wako mzima hauna kansa. Unajua nilikuwa nawaza jana, kuna kijana mmoja alikuwa anapiga damu pale, anaitwa Gadi, yuko Marekani. Lakini kuna dada mmoja naye mwimbaji alikuwa anaimba sifa hapa, anaitwa Jennifer, naye yuko Marekani. Sasa baada ya maombi haya kapiga simu yule binti alituongoza ibada Jumapili, anaitwa Ana. Ujerumani wanahitaji wanafunzi, mwalimu wa watoto toka Afrika. Kwa hiyo wanatakiwa vijana 30, miaka chini ya 30. Kwa vijana wengi wa Tanzania wakaandika maombi. Unajua hiyo ni kitu muhimu kweli kweli. Akiwa anatakiwa wawili tu. Kwa vijana wengi wakaandika maombi huko. Lakini katika wengi ambao amefaulu interview ya kwanza, akawa ndio maana leo hayupo hapa, akawa Ana. Kwa hiyo Ana ni kwenda Ujerumani sasa yuko pua na mdomo. Kwa hiyo amefaulu interview ya kwanza, ya pili anafanya kesho, akifaulu ya kesho basi anakwenda Ujerumani. Sasa nikasema kwa sababu Mungu alimtoa Gadi pale Marekani, Mungu amtoa Jennifer hapa yuko Marekani, inawezekana na akaenda. Lakini Ana ndio miongoni mwa waimbaji wakiimba. Steven akiimba huwa simuelewagi vizuri. Akiimba simuelewi, lakini Ana akiimba huwa namuelewa. Sababu ya Mungu wa mbinguni. Ana akaenda Ujerumani. Lakini sasa yuko. Kwa hiyo maombi haya ndio imefanya makubwa mengine siasa. Lakini shuhuda ambazo nimezipata ni nyingi sana, ikiwemo ya Priska wa Dodoma kupata mradi wa zaidi ya bilioni 5.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Na mambo mengi makubwa kwako Mungu atatenda 2025. Mambo mengi makubwa kwako Mungu atayatenda. Uko mahali sawa. Uko mahali sawa. Mambo mengi makubwa ya kinabii, ya kifalme, ya kikuhani, ya kitaua yataonekana kwenye maisha yako. Sawa sawa na mwaka huu ambapo tuliubatiza ni kwa viwango vya juu kwa kasi mpya kama tai, na ndivyo itakavyotokea. Yesu yule ambaye umekuwa ukimsoma ukisomewa katika Biblia, ninakuhakikishia Mgalilaya yuko hapa. Nazareti yuko hapa ili kukusaidia. Nazareti yuko hapa ili kutenda ambayo ilimleta duniani. Haleluya. Mnazareti yuko hapa. Na mimi nimekuwa nikiwaza, Mungu Baba, miaka 40 iliyopita uliniita kwa ajili ya nini? Unajua kuna mambo Mungu aliniita kwayo. Mimi nimeanza kufanya miujiza tangu. Mara chache sana nimeomba maombi. Sina maombi yangu yakafeli kumgusa Mungu. Tangu. Sema amen. Lakini pia nimeita kukufundisha jinsi gani unaweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Maana nguvu yako wewe inaimarika unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu Baba. Uhusiano wako mzuri na Mungu na Biblia, huko ndio imemiminwa nguvu yako. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ndio maana nimesema upite hapa madhabahuni, tunafahamu mambo gani makubwa ambayo Mungu atatenda kwenye maisha yako na hasa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa dunia yote, limekutangulia. Lakini jua litasimama kwenye mlima wa Gideon na mwezi utatulia kwenye bonde la Arion. Unajua dunia, Joshua alisimamisha jua, jua liko mbali, inabidi uende toka hapa mpaka Tunduma mara 100 ndio umbali wa jua. Jua liko mbali sana. Afu jua linaizidi dunia ukubwa mara 7. Ukiona hivi ni kama dogo, lakini linazidi dunia ukubwa mara 7, zaidi ya mara 7 nadhani. Ni kubwa kweli kweli, na liko mbali sana. Lakini tazama nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Joshua naamini kwamba sauti yangu hii italifikia jua, pamoja na ukubwa wake litasimama tu. Kwa kilichokuwa kinaongea na jua ndani ya Joshua ni ushirika wake na Mungu, ni nguvu yake ya imani, sio sauti hii. Kuna sauti nyingine ilikwenda nje ya hii ikalikuta jua na jua likasimama. Jua limesimama katika jina la Yesu aliye hai. Biblia kitabu cha Mithali, Biblia Kitabu cha Mithali. Sasa nimesema yule Steven akiimba simuelewi, sio nyimbo zake. Nadhani key anayoimbiaga yeye tofauti. Steven akiacha kuimba sifa hapa, nikianza mimi, siwezi kabisa. Hivi na kwa nini mheshimiwa? Utaniambia kesho. Mithali ngapi? 25 na mlango wa 6. Mstari wa 6. Mstari wa 2. Biblia inasema ni siri ya mfalme kuficha jambo. Mithali 25. Mithali 25. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Siri, kuficha ni siri. Kwa hiyo ni utukufu wa Mungu kuficha mambo yake. Anasema Kumbukumbu ya Torati, yaliyo sirini ni ya Mungu. Sema na mimi siri. Siri. Hii dunia unaiona iko salama kwa sababu ya siri. Usalama wa dunia unatokana na usiri uliopo. Utulivu wa dunia unatokana na usiri uliopo. Kama baadhi ya mambo yasingefanywa siri, basi dunia isingekuwa salama. Haleluya. Siri ni ulinzi. Siri ni ulinzi. Ndio maana Yesu akasema, ingia ndani ya chumba chako cha siri, jifungie, na Mungu aonaye sirini atakujibu. Siri ni ulinzi. Uwezi watu wote wanaofanikiwa sana ni ambao wanaweza kutunza siri. Watu wote wanaofanikiwa sana ni wale wenye uwezo wa kutunza siri. Kitabu cha Mika mlango wa 7 kinasema uwe na siri hata mkeo ambaye mnashare chumba kimoja au mmeo. Kuna mambo yanatakiwa asiyajue. Sembuse jirani yako, sijui mfanyakazi mwenzako, hata mmeo au mke wako ambao Mika 7 mnashare chumba kimoja. Na maandiko hayasemi chumba, naficha kidogo, nasema like fani pako. Kuna baadhi ya mambo asijue. Siri. Kuna mgawa mmoja au hoteli sifahamu unaitwa KFC. Wanapika kuku fulani watamu sana. Huu mgawa umeanza mwaka wa 30. Lakini mpaka leo dunia haijui ile formula ya ile kuku inakuwaje. Na yule jamaa leo ni tajiri sana, kwa sababu mfumo ule wa ule upigaji wa kuku ameufanya kuwa siri. Yule bwana amekuwa tajiri, ana mahoteli karibu dunia nzima na anafanya vizuri, ikiwemo Tanzania. Sema siri. Ukitaka ushindwe mapema katika maisha haya, ishi maisha ya kutokuwa msiri. Ukitaka ufanikiwe, uwe msiri sana sana, utafanikiwa mno. Matajiri wote atakwambia tu nina gari 7, lakini alipataje hawezi kukwambia. Matajiri wengi atakwambia nina gari 7, alipataje hata kwambia. Ndio matajiri wengi huwa tunaamini ni washirikina, sababu hawatuambiagi walitajirika vipi. Na hata watu wakimchokoza kwamba huyu jamaa ni mchawi, huwa bado hawasemi. Maana watu humchokozaga, mchawi huyu ametoa makafara, bado hawasemi. Siri ndio usalama wa mafanikio yako. Siri. Kuna kinywaji cha baridi kinaitwa Coca-Cola, ndio kinauzwa duniani kuliko kinywaji kingine chochote. Nini mafanikio ya Coca-Cola? Ni kwamba ile mfumo wake, formula yake ya Coca-Cola wameifanya kuwa siri. Kinaongoza duniani kwa mauzo, Coca-Cola. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakati wote usiwaambie mipango yako, waeleze matokeo yako. Mipango yako yote iwe siri, lakini watu wajue tu, waone matokeo. Lakini umefikaje hapo? Nakwambia kweli, mwana wa Mungu. Nasema wengi hapa, mwaka huu ndaolewa, ndaolewa. Mchumba kwenye mataa, maana ulipayuka. Pumbavu. Ndafuga kuku, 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 walikufa wote. Mjinga wewe. Taenda Marekani kama mimi nimetoa ya binti ya Yana hapa. Ni muhimu. Ndaenda Marekani, ndaenda China, hata Mbagala hujaenda. Usifanye makosa Samson, utatobolewa macho. Mungu alimwambia Samson, asili ya nguvu zako iwe siri. Usiseme kwa mtu asili ya nguvu zako. Usiseme kwa mtu nini chimbuko la nguvu zako, ni siri yako. Samson akatoa siri nini chimbuko la nguvu zake, wakamtoboa macho. Usiwatenge watu, lakini watenge watu na siri zako. Usiwatenge watu, lakini watenge watu na siri zako. Mambo yote makubwa na muhimu Mungu ameyaficha. Yote makubwa na muhimu Mungu ameyaficha. Ndio maana Mungu anasema ili unione lazima unitafute kwanza. Mimi ni Mungu niliyejificha. Hawa unasikia huko duniani masuperstar, wanamuziki wakubwa, watu wakubwa, ule ukubwa wao unadumu kwa sababu ya ile hali yao ya kuficha mambo yao. Hawaonekani ovyo ovyo. Hautamkuta Diamond yuko pale mlimani amezubazuba tu, hana sababu. Angeisha siku nyingi. Unanielewa? Hautamuona Diamond yuko pale siku nyingi, mngemmaliza. Ile uadimu wake ndio unaongeza usamani wake. Hata Mungu Baba alikuwa anaonekana onekana kila sendofu yupo. Siku nyingi tukimwona kawaida, yala yawe na umekuja leo. Yawe leo hujapiga pasi nguo, lakini Mungu amejificha. Vitu vyote ambavyo unaviona bwerere maana yake havina thamani. Ukiuliza Wizara ya Madini watakwambia sisi katika sekta ya madini tuna mchanga huko katika wizara yetu, kokoto, yote ni madini. Na kwa nini kokoto japo ni madini ni bei poa? Kwa sababu ya upatikanaji wake ni very, yani rahisi. Tanzanite gharama wake ni kwamba haipatikani kirahisi. Mambo yako yote ya muhimu, binti yangu, yafanye kuwa siri. Ukieneza mambo yako, kuna mambo huna budi kuyaeleza Yale ambayo huna budi kuyaeleza. Yale ambayo huna budi kuyaeleza, usiyaeleze. Usiyaseme. Kuna mengine lazima uyaseme, lakini yale mengine usiyaseme. Wakati unasema nakwenda na mpango wa kujenga nyumba sijui, mwingine anasema moyoni ushindwe kwa jina la. Unajenga wapi? Anakuchekea hapa. Moyoni amesema ushindwe, tena ulegee, tona kama utajenga. Na watu wana power, watu hawafanani katika ulimwengu usioonekana. Kuna watu wengine wepesi kama wewe, na kuna wengine ni wazito. Akikununia moyoni mpaka mchanga unanuna. Kuna watu duniani wapo kuvuta wenzao mashati, wasiende kule wanakoenda. Maandiko yanasema na wengine wako miongoni mwenu wamejiingiza kwa siri ili kupeleza uhuru wenu, ili kuitia unajisi ile neema ya Mungu Baba. Kikulacho kingoni mwako. Adui wa mtu, Yesu anasema, ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Usalama wako, mambo yote muhimu. Mtu akumueleza wa kwanza, kama unataka kusema, sema nami mchungaji wako. Dunia hii isingekuwa hivi unavyoiona leo kama ingekuwa haina siri. Tuko salama namna hii, tunacheka, tuna fly, tuna umeme, tuna taa. Kinachotubeba ni siri. Siri za nchi, siri za kampuni, siri za familia, siri za marafiki wawili tu. Tena maandiko yanasema yako mengine hata mtu wako wa karibu kama mkeo asiyajue, ni siri yako. Hata mmeo asiyajue, ni siri yako. Utakuwa salama sana. Huwezi kutenganisha kati ya mafanikio na siri. Siri huwa hatusemi, tunasema utekelezaji tu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yesu alikuwa msiri sana. Watu hawajui. Yesu alikuwa msiri sana. Alikuwa Yesu anasema mengine ananong'oneza. Kuna mambo Yesu aliyasema tu, lakini kwa mengine alikuwa ananong'oneza. Afu anayemnong'oneza anamwambia usiseme, usiropoke. Anamnong'oneza Yohana. Yohana, haya nakwambia wewe tu, usimwambie Petro. Kama Yesu alikuwa msiri, kwa nini Yesu alikuwa msiri katika baadhi ya mambo? Kwa sababu alijua siri ndio mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni uaminifu. Paulo anaambia Timotheo, mambo haya muhimu sana wakabidhi watu waaminifu. Ukitaka maombi haya ya mzee wa upako na ya maaskofu wote yafanye kazi katika maisha yako, uwe msiri, uwe na siri. Watu wajiridhishe kwamba wewe hata ukibanwa vipi hutoi siri. Watu wakijiridhisha utapata kibali. Watu wakijiridhisha kwamba wewe ni mwaminifu, haya hutasema, utapata kibali. Siri, kutunza siri ni uaminifu, lakini pia ni hekima ya Biblia. Maandiko yanasema usifunue siri ya mtu mwingine. Yaani mambo ambayo mwenzako alijua, alikwambia hii ni siri yangu, wewe usiondoke. Japo ni ngumu, wanasema hakuna siri ya watu wawili. Jambo likiwa watu wawili inakuwa sio siri, inakuwa mkutano wa hadhara.
Lakini jilinde. Ndio maana katika Nehemia, ili kutunza siri, walikuwa wanakula kiapo. Nehemia alikuwa anawaapisha watu, kinaitwa kiapo cha laana. Ukiacha kutekeleza kile kiapo unapata laana, laana ya mauti. Kule wenzetu wanajeshi na watu wa nini, ukiasi kiapo wanakupiga risasi wenzako. Ndio maana wale watu wenzetu kule huwa wanaapa kwa Biblia au kwa Qur'ani, si nitatoa siri. Siri ndio maendeleo. Ndio maana Yesu akazungumzia chumba cha siri. Katika mambo yako yote unayotenda, baadhi ya mambo yawe siri yako. Unaingia kwenye chumba chako cha siri, unaongea na Mungu tu. Maskini ukikaa naye dakika 10 tu utajua hadithi ya ukoo wake yote. Kwenye ukoo wetu wako wanne vichaa, kwenye ukoo wetu shangazi wangu hawajaolewa, kwenye ukoo, yani saa moja atakuhadithia, hana siri. Lakini tajiri aliyepaki pale range ya milioni 70 hakwambii, hujui hata anaishi wapi, ngumu. Wewe kila mimi naishi Mburahati, ukifika Mburahati pale kata kulia wewe. Mtu akuchokoza tu, wewe kabila gani? Unataja kabila mpaka ukoo. Mimi akikuza tu kabila unapitiliza ukoo wetu. Umeuliza tu kabila mheshimiwa, wewe unaweza ukoo wako wote. Acha hiyo tabia, ni tabia, ni hulka ya umaskini. Hulka ya kifalme ni mtu ambaye kwanza ataoji, kwa unauliza kabila langu? Chana kabila langu, mimi ni Mtanzania. Wewe kidogo tu umeuliza wewe kabila gani? Hey, mimi kabila hata urefu naona, huu urefu alikuwa nao babu yangu. Babu yangu alikuwa mrefu, hujaulizwa. Uwe na mambo, uwe na break, uwe na governor ile ya magari. Wakati mwingine malezi yametuharibu. Mimi nakumbuka wakati wadogo tumepigwa sana. Na kuna wakubwa na mama na baba na nini, tumepigwa sana. Ukinawa maji wakati wa kula kabla wakubwa hawajanawa unapigwa. Alafu ukilia unapigwa ili unyamaze. Nyamaza. Sema na mimi kuanzia Mungu nisaidie niwe na siri. Haleluya. Haleluya. Lakini la pili muhimu sana, ningetaka utambue muhimu au mazuri utakayoyapata kwa watu wabaya. Watu wabaya ambao jamii imewahukumu, wale wanakuwa na kitu cha ziada. Ndio maana Yesu alikuwa anakaa na makahaba japokuwa hakuwa mzinzi. Yesu alikuwa anakaa na walevi japokuwa hakuwa mlevi. Watu ambao jamii imewakataa, Yesu alikuwa anakaa nao. Yesu alikuwa peponi na mwizi, akaambia mwizi, utakuwa nami leo peponi. Yesu aliacha kondoo 96 akaenda kwa ajili ya kondoo mmoja aliyepotea. Kwa sababu watu huwa wanabadilishwa na mazingira. Mazingira yanabadilisha watu. Mwizi wa leo ndio mwaminifu wa kesho, na mwaminifu wa leo ndio mwizi wa kesho. Yule ambaye unamuona astahili kuwa rafiki yako, kuna mahali anaitwa baby au daddy au boss, kuna mahala. Lakini unamwona mburukenge, lakini kuna mahali ana heshima. Ukikumbuka kuna watu walikuwa marafiki zako sana, leo ni maadui zako. Leo kuna mahali hao maadui zako, kuna mahali wana marafiki wanaheshimiwa. Ndio maana Yesu alikaa na watoza ushuru, watu ambao hawana sifa katika jamii ya Wayahudi. Yesu alikaa nao, kwa maana walikuwa wana kitu cha ziada, watu wabaya.
Mtu ambaye unasema Arusha ipo kaskazini mwa Tanzania, yeye anasema Arusha iko kusini mwa Tanzania. Usimnyanyapae. Mwambie kwa nini unasema iko kusini wakati iko huku? Ana kitu cha ziada na utapata pale. Duniani nenda uendako, hautapata mtu ambaye yuko 100 kwa 100. Hautapata. Kila mtu ana kasoro, kila mtu ana mapungufu yake. Hautapata mtu ambaye yuko 100 kwa 100 duniani kamwe. Amen. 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 Ni wewe kujua kwamba kila mtu ana thamani yake. Kila mtu ana thamani yake. Kila mtu. Yesu alikaa na walevi kabisa, walevi. Baada ya kuwakemea akaongeza na pombe nyingine. Japo yeye sio mlevi. Na akasema wazi, nimekuja kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa maana mtu ambaye mnafanana hakusaidii chochote. Maana mnafanana. Yule ambaye hamfanani ndio msaada wako. Kile ambacho hamfanani ndio faida yako. Katika hali ya kutunza siri, tambua mambo, lakini tambua wale watu ambao wamehukumiwa kwamba huyu hafai, lakini kuna mahala anafaa. Ndio maana nafuu kukaa na fundi mwizi, fundi ujenzi au fundi wa nguo mwizi, kukaa na fundi mwaminifu lakini anafanya kazi bila ubora. Huyu anaiba, anaweka cha juu, nafuu kae na huyu. Huyu ambaye anafanya bila ubora ni mbaya sana, anakutafuna taratibu. Huyu unamuona kaiba, unaweza kumdhibiti. Ukaenda mwenyewe kuchukua msumari mwenyewe, naenda kuna msumari mwenyewe, maana anafanya kazi kwa ubora. Huyu mpumbavu ambaye haibi hata senti 5, hata senti 5 haibi, hawi mwaminifu. Ukimtuma msumari, ukimpa tairi ya gari, haibi, lakini ubora hamna. Huyu achana naye, kaa na huyu mwizi, unaweza kumdhibiti. Na watu wote ni akili huwa hawanaga adabu, sio wote, lakini yani katika asilimia kubwa watu wenye akili sana huwa hawanaga na adabu. Adabu mara nyingi wanakuwa nazo wajinga. Watu wenye akili sana shuleni huko kwenye mashule yetu mnaita genius wale. Atachelewa darasani, tuambia fagia fagia, yani mtu ovyo ovyo tu, lakini wana akili sana. Sasa usitupe jongoo na mti wake. Wewe beba zile akili, yule ukosefu wa adabu zake achana naye. Chukua kile cha thamani hicho nacho. Halo, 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 halo. Watu wote ambao ni makini kwenye shughuli zao, ile hali ya kwamba wanafanya kazi kwa ubora inawapaga kiburi. Mge mwaminifu, mnyenyekevu, ukiambia kaa na kaa, anasimama, nenda naenda. Kia, emfagia hapa. Baada vumbi kutoka kule nje, anarudisha ndani. Usitupe jongoo na mpini wake. Ndio maana Yesu alikaa na makahaba na watoza ushuru. Aliwatetea makahaba ambao walikuwa uwawe kwa, akasema msimuue huyu, kama hakuna miongoni mtu na dhambi umuue huyu mama, msimuue huyu mama. Asiye na dhambi ampige mama huyu mawe huyu mama. Asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mama mawe aliyefumaniwa katika dhambi ya uzinzi, ampige mawe. Alitetea wazinzi, alijua wana thamani yao, wana kesho yao, kesho anza kuwa wema, maana binadamu hubadilishwa na mazingira. Halo, halo. Duniani unawahitaji kwa maisha yako yote. Usitafute rafiki, tafuta connection, yani michongo, sio mnasema michongo. Yani usitafute marafiki. Marafiki mara nyingi hawana dili. Tulisema mwezi wa kwanza kuna watu lazima uachane nao.
Lakini nenda mbali na marafiki wachache. Kadri ambavyo unaongeza marafiki, maana unaongeza matatizo. Usikubali hata kidogo kuwa na idadi kubwa ya marafiki, utanikumbuka. Usikubali ukijua maisha ni mara moja. Tukitoka hapa narudi kaburini. Usicheze na maisha. Ali. Na nikubali na watu ambao wana connection za mipango. Kwanza marafiki ukianza mambo muhimu wataanza kucheka, ah, huyu sijui, tutaona. Na chache marafiki huwaga na msaada. Marafiki kazi yao sio kuja kwenye kupanda, ila kwenye kuvuna ndio wanakujaga. Bwana tumetoka mbali bwana. Tumesoma wote bwana. Tunasali wote bwana. Tulisoma wote bwana. Marafiki. Na kuna watu wanakuja pale kwa ajili ya mipango, hao ndio tafuta connection. Niseme kizungu kidogo, connection. Watu wenye connection. Sio marafiki wa kunywa kahawa, kula wali. Achana nao kama inawezekana. Wewe na marafiki wachache tu, na wao unawekea mipaka, maana baraka zako wanazo watu na anguko lako liko kwa watu. Baraka zako Mungu anapitishia kwa watu na anguko lako wanalo watu. Ukiwa mtu ameinuliwa na watu walimuinua. Ukiwa mtu yuko chini kule kwenye matope, jua kuna watu walimsukuma ndio yuko kule chini. Hii njia ni nyembamba sana. Ni njia nyembamba sana. Dunia, binti yangu, inahitaji hekima na akili ya kiwango cha juu sana. Inahitaji akili ya kiwango cha juu sana, akili ya Biblia. Sasa fikiria, anguko lako wanalo watu. Ili uinuliwe unahitaji watu. Ufanyaje? Asomaye na afahamu. Yesu alisema asomaye na afahamu. Abraham, baba wa imani, alipewa jambo zito sana kwa kumalizia. Amemsubiri Isaki kwa miaka zaidi ya 25. Mungu alimwahidi Abrahamu miaka 25 iliyopita. Abrahamu analalamika, nimekuwa mzee wa miaka mingi, nakaribia kufa bila mtoto wa kuzaa mwenyewe. Mungu anasema Sara atakuzaa mtoto mwanamume. Wakamgoja Isaki kwa miaka 25. Isaki amezaliwa, ana miaka 14. Mungu anakuja tena, Abraham, mtoe Isaki mwana wako pekee awe sadaka. Wewe Mungu, mtoto wa pekee nimengoja miaka 25 nimtoe kwa sadaka. Ilikuwa jambo gumu kwa Abraham, lakini pia lingekuwa gumu zaidi kwa Sara. Ikabidi Abraham amfiche Sara kabisa, asimwambie, ikawa siri. Angelisema ile nyumba ingevurugika. Kwa kuna mambo mengine ya Isaac usimwambie mtu. Abrahamu akamwambia Sara chochote. Wanasema Abraham jambo lile alikaa nalo miezi 10 kabla ya maamuzi. Miezi 10 anatafakari ataanzaje kumtoa Isaac. Miezi 10. Mwisho akasema yatosha. Ndio akapanda mlima Moria kumtoa Isaac. Lakini kwa siri yake hata yule hakujua. Katika mambo yako yote, yako mambo ya kushare na watu, lakini yako mengine yawe ya kwako kufa nayo. Au sivyo, tumia hekima ya Mtume Paulo, wakabidhi watu waaminifu. Maana kuna siri ya wewe kama familia, kuna siri kama ukoo, kuna siri kama ndio wewe unajua, kuna siri ya kampuni. Unakaa na watu wako, unawaambia msiwaambie watu. Pia unawaambia binti yako kwa umemkabidhi genge, umesikia? Mama nani? Haya unauza machungwa, unatoaga wapi mazuri? Haya maenge. Nenda kesho kuchukua na machungwa maenge yanajaa tele pale. Ha, mmeenda. Ulifikiri nini? Ulifikiri nini?
Ulifikiri nini? Usiseme. Mimi nitakwambia baadaye. Unajua katika Biblia, Biblia kubwa sana. Halo. Biblia kubwa sana. Biblia kubwa sana. Kuna mahala Mungu anamwambia Samuel, mtoe, nenda kamteue Daudi kwa mfalme wa Israeli. Kamteue Daudi kwa mfalme wa Israeli. Samueli anamwambia Mungu, Baba, nikienda kumteua Daudi kwa mfalme wa Israeli atasikia Sauli mfalme wa nchi hii kwamba nakwenda kuinua mfalme mwingine badala yake, ataniua. Mungu anambia Samueli, fanya iwe siri. Unapoenda kumteua Daudi kwa mfalme iwe siri, usiseme. Wakikuuliza waambie nakwenda nchi ile kutoa sadaka, naenda kwa ajili ya ibada ya sadaka. Mungu anasema kama Herode, kama Yusufu na Mariamu, kitendo cha Yesu kuzaliwa kisingekuwa siri, Yesu asingekuwepo. Ibidi iwe ni siri kati ya Yusufu na Mariamu kwenda Misri. Sasa hapo unaona Mungu mwenyewe kuna mambo anataka tuyafanye kuwa siri. Siri kabisa. Na Mungu akusaidie. Oh, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Hakuna tajiri duniani. Wazungu mpaka leo hajatuambia ndege inatengenezwaje, hatujui mpaka leo. Ni siri yao. Hizi ndege ni siri yao mpaka leo. Wewe ukijaribu itaanguka tu. Wameficha siri yao. Ukienda kule katika nchi za Ulaya, wazungu mpaka wana koo zao ambazo ni siri yao. Moses anasema yaliyo peupe ni ya kwenu, mambo ya siri msiingilie, hizi ni siri za Mungu na ufalme wa. Ni ngumu sana kwa Mswahili kuwa msiri, lakini huna budi. Huna tenganisha kati ya maisha na siri. Maisha ni siri. Mafanikio ni siri. Ukitaka kuwa tajiri uwe msiri. Msiri kweli kweli. Kwa mstaarabu uwe msiri. Siri ya kwanza ni ujue unyenyekevu ni matumizi mazuri sana ya akili katika maisha. Usiishi maisha ya kujikomba komba kwa mtu kamwe. Usijikombe kwa mtu kamwe, ila nyenyekea watu. Unyenyekevu ni kiwango kizuri cha matumizi ya akili. Mtu ambaye anajua kutumia akili vizuri huwaga mnyenyekevu, hajikombi kwa mtu, lakini huwaga mnyenyekevu, na hiyo inakupa kibali. Ndio miongoni mwa siri unyenyekevu. Kuna siri ndani ya unyenyekevu, maana ni akili. Sasa mzee wako sasa, hata mke wangu nisimwambie, hata mume wangu. Mimi nimesema baadhi, mimi chifu hapa kuna mama mwingine hata mke wangu hajui. Tena mimi ndio kabisa yako mambo hata mke wangu hajui. Usitoe siri hata kidogo. Mimi mambo yangu mengi, ukiacha hayo mwili nilishasema mengi nafanya ni siri yangu, mengi sana. Ndio maana hata maombi, kuna maombi hatuombi wengine wakisikia, unaambia ondokeni, unabaki peke yako chumbani, ondokeni. Ndio maana watu wa Mungu wote walikuwa wanakwenda kuomba umbali. Mungu alimwambia Moses, unapoomba usio unaomba hao wakiwepo, nenda mbali, umbali wa kutupa jiwe. Yesu alikuwa anawaacha wanafunzi mbali, anakwenda kuomba kule, tena wanajificha.
usiku wa manane. Halo, weka mkono juu mmoja. Baba, sema Mungu Baba, nijalie hekima ya kuwa msiri, nijalie uwezo wa kulinda moyoni katika jina la Yesu. Simama mshangilie Bwana kwa makofi katika jina. Simama mshangilie Bwana kwa makofi. Katika jina. Ongeza makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi kwa Yesu kabisa kabisa. Katika jina la Yesu. Baba, naomba nikukiona leo. Nebo, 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 mlima wa Musa. Nebo, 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 mlima wa Musa. Nebo, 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 mlima wa Musa. Hale, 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 haleluya. Hale, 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 haleluya. Nebo, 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 mlima wa Musa. Nebo, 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 mlima wa Musa. Hale, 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 haleluya. Hale, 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 haleluya. Nebo, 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 mlima wa Musa. Haya, Yesu, Hare, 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 hare. Ukiwa umesimama hivyo, maombi ambayo tutaomba leo pamoja na wewe ukipita madhabahuni, omba hekima hii ya Mungu Baba kutambua thamani ya mema kwa watu. Lakini Mungu Baba anayemtumikia wa Ibrahim, Mungu wa Kristo duniani, akujalie hekima na utambuzi wa kutawala. Mungu Baba akujalie utambuzi wa kutawala mazingira yako. Maneno haya kwa wingi au kwa machache, Roho Mtakatifu wako kwamba yakupasa ili wakati mwingine siri Mipango yako ikiwa bado michanga iwe siri. Usiwatenge watu, lakini watu watenge na siri. Hakuna familia iko salama kama ina siri. Usalama ni siri. Ni wamerogwa, wamechawi kwa sababu waliongea mambo yao mapema, wakasema na watu kuwavuta mashati. Si kila jambo inakupasa kuwasimulia watu. Siri ni uaminifu. Siri ni ukomavu wa maisha. Mungu anasema siri zangu mimi Mungu nimewapa wamchao. Kumbe hata Mungu mwenyewe ana siri. Mungu aliongea na Musa sirini, hakuongea hadharani. Aliongea na Musa kwa siri, na akamwambia Musa, haya ni siri ya Israeli. Mungu akufanye kuwa msiri sana. Adui wa mtu ni nyumbani mwake mwenyewe. Mika 7:6 inasema hata mke hata mume mnayekaa naye chumba moja, kuna baadhi ya mambo yawe siri. Ni ngumu kutokana na malezi ambayo tumelelewa, lakini yawe yakusaidie. Lakini mwezi huu tunaomba kwa ajili ya biashara, taaluma na kazi. Ukija mbele hapa ujue unakuja kuchukua heshima ya biashara yako, heshima ya taaluma yako na uimara wa kazi yako. Tulisema Jumapili, huu ni mwaka ambapo biashara zitabarikiwa. Watu milango mingi ya ajira itafunguliwa, biashara zitastawi katika jina la Yesu aliye hai. Watu watapanda vyeo makazini mwao. Tangu tumezindua mwaka huu juzi, tarehe 5, tarehe 4, ni mwaka wa kupanda vyeo. Ni mwaka ambao mishahara watu itaongezwa. Ni mwaka ambao milango ya ajira itafunguliwa. Ni mwaka ambao tutayaona mambo ambayo si ya kawaida kuanzia jioni ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 3 na kuendelea. Kwa ukija hapa ujue na kuchukua upako wa kuinuliwa kwangu hata kiroho. Haya mambo niliyokueleza hapa kuwa na siri ni mkate wa rohoni. Ele cha mafanikio yako lazima uwe msiri. Binadamu si wema, ni wachache wanapenda wewe ustawi, ufanikiwe. Funga mdomo na Roho Mtakatifu akusaidie katika baadhi ya mambo, na Mungu akusaidie katika baadhi ya mambo, uwe unanyamaza. Kwa ukipita mbele hapa ujue tumekata utepe maombi ya iliyopita. Mwaka huu ni mwaka wa ajira, ni mwaka wa biashara kustawi, ni mwaka ambao jangwa linakuwa ziwa la maji, mahali pakavu panakuwa mahali pa maji. Ni mwaka ambao wagonjwa wengi watapona. Muujiza Mungu ameutenda juu, sijajua, lakini Jumatatu mtu ambaye nilimuombea sana macho alikuwa yaoni, Jumatatu tumpata ushuhuda sote kwamba sasa ni Frida ameanza kuona. Binti moja huwa anakaa hapo Aga Khan, wakamgundua na kansa, wakapata hofu, wameshangaa ile kansa imepotea kwenye mwili wake. Maajabu, maajabu. Nimesema kama nilivyoanza, Yesu yuko hapa, yuko hapa hapa, hata jioni yupo hapa kwa njia ya imani. Ukija mbele hapa, mwana wa Mungu, fungua moyo wako. Mambo mengi makubwa Mungu huyu atatenda kwenye maisha yako sana 2023 katika jina la Yesu. Kuna mengine hata hujaomba utaona Mungu anayatenda. Hata hujaomba utaona Mungu anayatenda, wala kuyawaza utayaona. Tuna mtu mwema sana yuko hapa, anaitwa Yesu. Mtu mwema, mpole, muungwana, mwenye hekima ya kina, anaitwa Yesu. Na anakwenda kushughulika na maisha yako, kuhusika na maisha yako. Anakwenda kustahilisha, kufanya kuwa miongoni mwa watu wenye heshima katika mifumo ya maisha yako.
Yesu yuko hapa saidia.